Karibu tufahamu wasifu wa Raila Odinga, kiongozi wa upinzani nchini Kenya. Raila Amolo Odinga amezaliwa Januari 7 tarehe hiyo mwaka 1945 magharibi mwa Kenya katika mkoa wa Nyanza. Bwana Odinga anajulikana kwa wafuasi wake kama Agwambo, kumaanisha mwenyekiti au mtu wa kushangaza kwa lugha ya asili ya Dholuo. Ni kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement ODM. Ni kawaida kuwasikia wafuasi wake pia wakimuita baba. Aliwahi kuhudumu kama waziri mkuu wa kwanza wa Kenya, wadhifa ulioundwa kufuatia mkataba wa kimataifa ulioafikiwa kumaliza ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007 na 8 ambapo aligawana mamlaka na Rais Mwai Kibaki. Bwana Odinga mwenye umri wa miaka zaidi ya 70 amekuwa miongoni mwa viongozi watano wanaojiita Pentagon ambao wanaongoza muungano wa umoja wa vyama vya upinzani National Super Alliance NASA. Kwenye muungano huo anashirikiana na Bwana Kalonzo Musyoka, makamu wa rais wa zamani na kiongozi wa chama cha Wiper Democratic Movement WDM, Bwana Musalia Mudavadi, makamu wa rais wa zamani na kiongozi wa chama cha Amani National Congress ANC, Bwana Moses Wetangula, kiongozi wa chama cha Forum for Restoration of Democracy Kenya Ford Kenya, na Bwana Isaac Ruto, kiongozi wa chama cha Mashinani CCM. Raila Odinga ataandikwa bakora. Kama hayati baba yake Jaramogi Oginga Odinga, Raila Odinga alishawahi kukamatwa na kuachiliwa mara kwa mara tangu mwaka 1982 hadi mwaka 1991 kwa harakati zake za kupigania mageuzi wakati wa muhula wa pili wa utawala wa Rais Daniel Arap Moi. Kufuatia kuidhinishwa kwa katiba mpya mwezi Agasti mwaka 2010, amekuwa akisema kwenye kampeni zake kuwa nia yake ni kuleta mageuzi ya kisiasa na pia kumaliza ufisadi. Bwana Odinga ni mwanasiasa anayesifika sana kwa ushawishi wake kisiasa na amekuwa katika mistari ya mbele kuunda vyama vya miungano na wanasiasa ambao ni wahasimu wake. Baada ya uchaguzi wa mwaka 1997 ambapo Raila alishikilia nafasi ya tatu kufuatia kuundwa kwa muungano wa chama chake NDP na chama cha rais wa zamani Daniel Moi KANU, aliteuliwa kama waziri wa kawi katika serikali ya muhula wa mwisho wa Moi. Bwana huyo mwaka 2002 baada ya Moi kumuunga mkono Uhuru Kenyatta kama mrithi wake, Raila na maafisa wengine wa KANU ikiwemo Kalonzo Musyoka na wafuasi wengine walipinga uungwaji mkono wa Kenyatta kugombea urais. Waliungana na kiongozi wa upinzani Mwai Kibaki na kuunda muungano wa National Rainbow Coalition NARC ambao baadaye ulishinda uchaguzi wa mwaka 2002. Raila aliungana na Rais Mwai Kibaki kuunda serikali ya muungano ya NARC baada ya kumwondoa mamlakani Rais mstaafu Daniel Moi. Mwaka 2005 aliungana na Uhuru Kenyatta aliyekuwa kama kiongozi rasmi wa upinzani ili kushinda kura ya maoni kuhusu rasimu ya katiba chini ya serikali ya Rais Kibaki. Wakati Kibaki alipomfuta kazi na washirika wake, aliunda chama cha ODM ambacho kilipiga kura ya LA dhidi ya rasimu ya katiba mpya ambayo ilishindwa mwaka 2005. Aliongoza kampeni mwaka 2007 na kwa kishindo upande wa kukubali ushindi wa Rais Kibaki katika uchaguzi uliokumbwa na utata, ghasia na mauaji, alikuwa ni kishingo upande. Lakini hatimaye alilazimika kujiunga na Kibaki katika serikali ya muungano. Disemba mwaka 2012, Raila alilazimika kupiga moyo konde na kurudiana na Kalonzo Musyoka chini ya muungano wa CORD, kwani daima husema katika siasa hakuna maadui wa kudumu. Raila anaamini kuwa Wakenya wanastahili kuhudumiwa vyema zaidi kuliko ahadi wanazopewa na kwamba chini ya utawala wake Raila anaahidi kuleta mageuzi na kuhakikisha uongozi bora. Amekuwa akiahidi kuwa serikali yake itawekeza katika viwanda vya kisiasa, mabohari pamoja na vituo vya teknolojia ya mawasiliano katika maeneo ya kuvulia ushirikiano na sekta kibinafsi ambapo ataimarisha kilimo. Kwa miaka kadhaa, pamoja na wanasiasa wengine akiwemo Bwana Musyoka na Wetangula, walikuwa wanashinikiza serikali kufanya mazungumzo na upinzani kuhusu mwelekeo wa nchi hiyo. Baadaye watatu hao walianzisha kampeni ya kisiasa iliyofahamika kama Okoa Kenya Movement, ambapo waliandaa mikutano na maandamano ya kuipinga serikali. Aidha, walitumia kampeni hiyo kushinikiza mageuzi katika tume huru ya uchaguzi IEBC, hatua Iliyopelekea kuondolewa kwa aliyekuwa mwenyekiti Ahmed Isaac Hassan. Na Agasti mwaka 2017 uchaguzi ulipofanyika, tume ya uchaguzi ikatangazwa kwamba alikuwa ameshindwa na Rais Kenyatta. Alipinga matokeo hayo. Na mahakama ya juu na uchaguzi huo ukafutiliwa mbali na uchaguzi mpya kuandaliwa tarehe 26 Oktoba. Lakini Bwana Odinga alisusia uchaguzi huo akisisitiza kwamba mageuzi yalihitajika katika tume ya uchaguzi kabla ya uchaguzi huru na haki kufanyika. Mahakama ya juu ilipoidhinisha kuchaguliwa kwa Bwana Kenyatta na baadaye akaapishwa tarehe 28 Novemba, Bwana Odinga alisema kamwe kwamba hatamtambua kama kiongozi aliyechaguliwa na Wakenya. Una mtizamo upi wa demokrasia za Afrika na hasa tutizame Kenya? Je, Odinga ni kweli yupo sahihi au Wakenya wanakosea ama kuna nguvu ya pembeni inayotumika kuwapa nguvu marais ambao wanakaa madarakani? Kwa sababu Odinga inaonekana mara mbili ameleta mtafaruku dhidi ya Wakenya na kumpa sapoti kwa aina yake. Hili tunaliweka vipi? Na huyo kwa ufupi sana ndo Raila Odinga.
Continued to basically exercise their constitutional mandate, doing the oversight work in Parliament. So I don't think that we have been ineffective or basically not critical of the government.
What will his role be under your government if you become president?
He can be an advisor, he can support the government in some of the things that they're doing, particularly internationally.
I ask that because he is the chairman of your coalition. So will he play an active role in your government?
No, no, he will not play any role in government. He himself said he is retiring and is going home.
Well, he said recently that he's not going anywhere.
He's not leaving the country. This, I think, is what he meant.
If you find any evidence linking him or members of his family that you have exposed previously to corruption, what will you do?
Nobody is indispensable in this war against corruption. So we will deal with everybody equally.
If you lose this election, will you accept the outcome?
I've said that several times, and I want to repeat it here, that if the elections are free and fair and we lose, we will accept.
How do you intend to deal with the economy and make the cost of living more bearable for Kenyans?
Well, as you know, that we are inheriting a very sorry state of affairs, occasioned mainly by some external factors. What we are going to do is to see how we can do some restructuring in our budget so that we can be able to lower the cost of some of the essential commodities. You basically trim down on the